Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
CHIN BEES, mambo vipi?
Bwana, kama kawa kama kawaida.
CHIN BEES, kwa mpaka sasa hivi una miaka mingapi pale Wanene?
Mimi pale Wanene sasa hivi mwaka wa pili unaisha, tunaenda watatu sasa hivi.
Sana. Tangu ulivyoingia Wanene umekuwa ukimotivate wasanii wenzio pia waingie. Good thing akaingia Young Killer pale. Akasign contract nini clean. Lakini sasa hivi kinachotrend kwenye mitandao ni kwamba Young Killer ametangaza rasmi kuacha kufanya kazi na Wanene baada ya mkataba wake kuisha. What do you have to say?
Unajua kila mtu ana maamuzi yake, na kila mtu anafanya biashara kwa upande wake, unajua. Ye mimi sijajua yeye mwenyewe katika nani conditions zake, labda ameona kwamba hawezi kuendelea na Wanene. Umeona kwa yeye, lakini umeona that's why akaona kwamba anani, lakini pia contract yake ilikuwa ni fupi, ilikuwa ni contract ya miezi 6, so ilivyoisha hivyo labda yeye mwenyewe akaona labda siwezi kuendelea, unajua, sababu sio kwamba ameondoka katikati ya mkataba, ameondoka mkataba ukiwa umeisha, it means kwamba vitu vilikuwa vinaenda sawa tu, ila yeye mwenyewe ameona kwamba nishamalizana na huku, ngoja nipige another step, lakini sio kwamba kuna kitu chochote kibaya ambacho kimetokea.
Tangu ame sign the contract ya Wanene ni miezi 6 sasa imeisha, na akiwa katika miezi hii 6 aliweza kurelease ngoma moja tu akiwa ndani ya Wanene ambayo ni Secreto, si ndio? Ngoma mbili. Huoni pia hii inaweza kuwa ni sababu ya kwa sababu kazi zake zilikuwa hazitoki mara kwa mara kama ambavyo alikuwa anaziachia back to back yeye mwenyewe?
Mimi ninachojua Young Killer alikuwa yuko free sana, yuko huru pale, alikuwa anafanya anachojisikia. Akija kurekodi kwa muda wake, na yeye mwenyewe pia anaweza aka-arrange kwamba da, hii ngoma iko tayari, akamsikilizisha bosi bana, hii vipi, fresh fresh, na mipango ikapangwa na vitu vikafanyika, kwa sababu hata video alizokuwa anapigwa pale sio video ndogo, ni video kubwa. So yeye mwenyewe tu labda aliona kwamba nimeshatoka step hii, ngoja niende step nyingine, na ndo maisha, so unajua, yeah.
Kulikuwa kuna sababu ya taarifa kwamba umetoka Wanene, zilianzia wapi na zina ukweli?
Hazina ukweli kutokana tu kwamba kuna kipindi fulani nilikuwa nimekaa kimya, si release kazi na nini, ikapelekea hiyo, lakini mimi nipo Wanene bado nafanya kazi kama wasanii wengine.
Waga tuna tamaduni kwamba ukiwa sehemu unatamani na fulani awepo ili kazi ziendelee vizuri, either lebo ikue ama nini. Niambie wasanii watatu ambao unatamani kuwa convince waingie Wanene.
Mimi msanii yoyote ambaye anafanya fresh napenda, natamani sana, kwa sababu ile ni kampuni, unajua, sio studio kama studio ambayo inaweza ikamiliki msanii mmoja, no. Ni mtu na kipaji chake anaweza akaja pale, unajua. Ila wasanii ambao nataka wako kina Rosario wanafanya vizuri, Maua Sama, wengi, kina Nandy nani.
Nisikuchoshe sana. Ongea na mashabiki zako ambao walikuwa wanahisi umetoka Wanene, mashabiki ambao wanahisi baada ya Young Killer kutoka Wanene uende nao utatoka pia.
Bana, mimi nafanya biashara kama biashara, nafanya music kama music. So hivyo mimi bado nipo Wanene na nafanya movement. Yani kitakachotokea chochote mimi lazima nije hivi na nitaongea, unajua. Ila kwa sababu mimi niko na hamna chochote kibaya, tunafanya kazi. Let me do my work. Yeah.
On point sana. Asante sana kwa time yako.
Bye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.